Inaitwa
Wimbo unasema nani kama wewe, na wimbo huu hasa hususan leo hii nataka uende kwa mashabiki wote wa Global Radio. Ehe, wimbo huu hasa hususan kwa wale watu ambao walioshibana hasa kwenye mahaba.
mm, naam,
Maana ukimshiba mtu Aisha, twende mbele turudi nyuma, utamkubali hata kama na kitanda chake cha kamba.
ndio lazima
Ehe, utamkubali hata na kitanda chake cha kamba. Tuachilie mbali, wasema tamu yote nimeona, lakini tamu kwako nakubali mashallahu. Raha zote nimeona, lakini raha zako nakubali mashallahu. Unaambia hivi hakuna kama wewe.
kama wewe.
Katika hata watu waniambie nende Mexico, mimi siwezi kwenda kwa sababu raha zote nazipata kutoka kwako.
Sende kwako.
Umenielewa eh?
Mm,
Anaitwa Rukia Ramadhani, anakuambia nani kama wewe. Nani ambaye wakumtaja ambaye yuko juu juu?
hakuna.
Mtoto aliwatani.
Alafu tukizingatia leo ni tarehe 2 mwezi wa pili, tuko katika mwezi mujarabu kabisa wa mapenzi.
Umeelewa? Wa mapenzi, na ndio maana nikasema wimbo huu, yani tumecheza takriban nyimbo mbili, lakini hasa wimbo huu nikasema utakwenda.
Mm,
Mwanamke akiusikiliza basi amtumie ujumbe mfupi la azizi wake, firigisi wake, nyonga mkaliaini, mtengeneza mahaba bin mahabati mushtakaba wa mapenzi.
nani kama wewe?
Umenielewa? Na kama ni mwanaume pia basi atume ujumbe mfupi tu, lakini wimbo huu kakaa ukausikiliza kwa umakini kabisa.
Mm,
Kama ni mwanaume unapendwa na kama ni mwanamke unapendwa, wallahi unaweza ukahisi umeshiba, kumbe bado hujala chakula.
unapendwa, unajihisi tajiri, kumbe huna chochote.
Ehe. Wewe ndo wangu moyoni.
Sasa wakati kwanza nilikuwa nataka nikuulize kwamba burudani gani ifuate, lakini kabla sijakuuliza ukasema nani kama wewe ya Rukia Ramadhani. Hapo nikapata kitu cha kukuuliza, taarabu za sasa na taarabu ya zamani, ipi ni taarabu ambayo ukisikiliza unasema yeye nasikiliza taarabu? Ukikaa kwenye kipindi ukipiga unasema hapa napiga taarabu.
Unajua wanasema taarabu za zamani, twende mbele turudi nyuma.
Mm,
Kwanza mimi ni MC wa kitchen party mzuri sana.
mm, mm, mm,
Sasa hata kwenye kitchen party watu wanachagua nyimbo hizi za zamani, lakini hizi za sasa wengi hawazitaki kulingana na mahudhui yake.
mm,
Hasa wengine wako katika kifamilia zaidi.
mm.
Mwingine anasema mambo ya kurushana roho Mariam sisi hatutaki.
Sitaki.
Ehe. Lakini kuja kuangalia nyimbo nyingi zinazochaguliwa ni hizi. Na unakuta kabisa hata mwenyewe ukikaa kitako ukiwa mtangazaji, kitu gani kinakuingia na unajisikia raha.
Mm, mm.
Ehe, lakini hizi za sasa hivi nafikiri wengi kwa sababu wako kibiashara zaidi na hii tunakwenda kwenye karne nyingine. Kila kabila zinapenda kila kabila inapenda taarabu.
Taarab sasa hivi
Ehe, kwa hiyo yeye kama yeye mwingine vitu kama hivi taarabu kama hizi hawezi na haoni raha. Lakini taarabu kama hizi mimi naweza nikazungumzia kwa Dar es Salaam.
mm.
Dar es Salaam kuna sehemu zake taarabu kama hizi zinapigwa na zinapendwa.
Zinapigwa na zinapendwa. Mm,
Tanga haya mambo yapo.
mm,
Mombasa ambapo nimekwenda mara nyingi wanataka taarabu za namna hii. Rusha roho si sana kabisa, lakini kule ambao unaweza ukasema anaenda sana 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 sana, anaweza akasema kwamba Sabaha anachukuliwa mara nyingi Mombasa.
mm,
Kwa hiyo kwa vile mambo yamechanganyikana sasa, kwa mfano saizi mimi kwetu Mwanza upeleke kama hivi ukute mtu labda na yeye amekaa sana muda mrefu na hizi taarabu anazijua, lakini wengi wanataka zile za kurushia roho
mm. Sawa, tukibaki hapo kwenye usomo, kwa sababu somo mzuri sana, pengine naweza kusema ndo somo ambayo unaaminika, kwa sababu sasa hivi tunaona wengi wanalalamika, nakwambia yule anachika kila siku, ile wana ile anakuwaje somo kaachika kila siku, anakuwaje somo mume wake yuko hivi.
sana.
Lakini wewe ni mtu ambaye status yako ya ndoa tangu imeanza haijawahi kutetereka wala kuonekana kwamba ina dosari yoyote.
Ni kweli.
Kwa hiyo hata mtu akikukabidhi mtoto wake anajua nimemkabidhi mahali sahihi kabisa. Sasa ikitokea, yani kuna mtu kaniuliza tangu jana nilivyoposti tu niko na Mariam, akaniambia Odo, naomba niulizie hilo swali. Kwa mfano mtoto wa kike unafundishwa ilikuwa na haiba, uwe na ile aibu ya kike ile kwamba sio jambo lolote unaweza kulilopoka popote. Anakwambia sasa niko kwenye mahusiano, siko kwenye mahusiano, niko tu hivi, sina mtu, lakini imetokea nimempenda bwana fulani hivi, kama bwana Amos pale kanivutia kwelikweli, lakini sasa na yeye akiniangalia, kuna macho fulani ananiangalia, nahisi kama mwenzangu anavutiwa, hasemi. Sasa mimi nashindwa kuvumilia, naweza kumwambia au nikimfuata nikimueleza hisia zangu ndo nakuwa pale sasa Nimejishusha au nimejidhalilisha au nimefanyaje?
Umejishusha. Kwanza ni jibu lile ambalo ulikuwa unataka kuliuliza kwamba mimi ni somo mzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Biharusi wangu wa mara ya kwanza mpaka leo, na ni mtangazaji wa biharusi.
Mm.
Ehe, mpaka leo hajaachika. Hilo la kwanza.
Mashallah.
La pili, mimi labda ni waase wazazi na walezi. Mtoto wa kike anapofikia kwenye wakati wa kutaka kuolewa, wazazi lazima tuwe wawazi, walezi lazima tuwe wawazi.
Mm.
Lakini kama unashindwa kuwa muwazi, unatafuta watu. Sasa hivi kumezuka, kila mtu ni kungwi, kila mtu ni somo.
Kila mtu. Mm.
Lakini tuelewe, kungwi na somo ni vitu viwili tofauti. Vitu ama tuzungumza vitu vitatu. Kuna nyakanga, kuna somo, kuna kungwi. Nyakanga ni kama binti yangu nimekuja naye nitampeleka kwa nyakanga.
Mm.
Somo ni kama tuchukulie mfano kwamba mimi nimeolewa,
Mm.
nimeolewa, lakini somo yangu atakuja, atanipikia, atanifulia, atafanyaje mpaka siku 7 zangu ziishe.
Siku 7 zile.
Na zile 7 nyingine za mwanaume ambazo labda mimi nitamkalia mume wangu siku 14 ziishe. Lakini kungwi ni huyu ambaye namfundisha mtoto wa kike anapoenda ndani kwa mume wake. Usijui umeshanielewa. Sasa kuna mwingine hata ule mkato wa chumba haujui, anajiita kungwi.
Mm. Haujui
Sijui umeshanielewa. Hata ule mkato wa chumba cha mwanaume anajiita kungwi, haujui. Hana ndoa ya bahati mbaya, hana ndoa ya makusudi. Sasa wewe utajiita kungwi.
kwa vigezo vipi?
Na kuna mwingine, ngoja nikae vizuri kabisa. Na kuna mwingine anajiita kungwi ndio kwanza na miaka 26. Miaka 26 hiyo nazungumzia umri wake. Lakini yeye kama yeye kila baada ya miezi 3 anaachika.
Mm.
Jamani, tuacheni kutafuta riziki sehemu ambayo si sahihi. Sehemu ile inahitaji kwamba yule aliyeingia ndani. Leo hii unajiita kungwi ndio kwanza una mwaka mmoja unaenda kumfundisha mtu mwenye miaka 5, mwenye miaka 6 kwenye ndoa.
Sio kweli.
Utamwambia nini? Ulishawahi kufunga vifungo vya shati mwenzako akaenda kufungua? Unajiita kungwi?
Mm.
Wewe funga vifungo vya shati mwanamke mwenzako anakwenda kufungua. Unajiita kungwi, eh? Hujachapwa vibao na mwanaume, alafu mwisho wa siku akwambia mimi naondoka, sina hela ya kula, hela ile niliona pale kwenye pochi yako chukua. Unaenda kujiita kungwi. Sijui umeelewa.
Eh?
Lakini kungwi lazima yaani umdadavulie mtoto wa kike anayeingia ndani. Akienda hakuna hata kitu kimoja ambacho atakikuta kigeni. Atasema hiki Mariam wa Migomba aliniambia, hiki Mariam wa Migomba aliniambia, hiki Mariam wa Migomba aliniambia. Mimi huwa nawaambia ndoa mbaya ni kipigo tu.
Hakuna ndoa mbaya.
Hakuna ndoa mbaya. Ndoa mbaya ni kile kipigo mwanaume akirudi anakupiga bila sababu. Akamata ti kama ngoma.
Punch back.
Akawe pu, ile ndoa siwezi kumwambia mtoto wa kike eti ukae uvumilie.
Vumilia.
Na mwisho wa siku ninamwambia kabisa, shoga yangu, kama ndoa yako ulikwenda kwa mganga, kila baada ya miezi 3 ukarenew.
Eh?
Kuna watu wanakwenda kwa waganga, naambia mganga mimi sijaolewa. Mganga anamfanyia dawa na dawa inaitika, usi unamwomba Mungu.
Hehe. Mm.
Unamvuta mwanaume kwa dawa na kweli mwanaume anakuja baada ya miezi 3 mwanaume karudi kwa ex girlfriend wake, unafanya nini?
Mm. Unaanza kulia na mto.
Unaanza kulia. Mimi hiyo kuna mdada akanipigia simu usiku, da Mariam, nikamwambia niko njiani shoga yangu niache.
Mm.
Nikifika nyumbani, nikafika nyumbani nikakaa kitako, nikamwambia haya sasa tuzungumze. Ila alichelewa mama yake kumleta kwangu, akatafuta kungwi mwingine.
Mm. Wale makungwi kungwi.
Ehe. Akaniambia da Mariam, mama alichelewa, ndio hivyo sasa. Mimi akatanaleta mimi na wali wengine sasa siwezi, na mimi mambo yananielemea.
Mm. Mm.
Nikamwambia hebu kwanza shoga yangu niambie, huyu mwanaume. Akasema Mariamu, mwanaume wangu karudiana na ex girlfriend wake, sasa hivi ndani yani anaona na mimi kama sio kitu gani, sio kama kitu gani. Nikamwambia sikiliza, hii ndoa yako ulikwenda kwa mganga? Akafanya Nikamwambia wewe niambie tu, ndoa yako ulikwenda kwa mganga?
Eh?
Akaniambia da Mariam, basi nenda karenew. Mimi nawaambiaga ukweli. Umekuja nyumbani kwangu nikufunde. Lakini kama ndoa yako ya kwa mganga, tuambizane ukweli.
Eh. Karinyu.
Shoga yangu nenda, dawa zimekwisha. Utamwona mwanaume anabadilika, si kwa sababu mapenzi ya dawa, lakini raha ya mapenzi. Mimi nawashauri watoto wa kike, hata kama umefikisha miaka 40 hujaolewa, tulia. Ipo siku Mungu atakuletea mume wako.
Riziki yako.
Tulia. Usimvute mwanaume kwa dawa, mwanaume vutu kwa dawa hata siku moja. Ulimi wako. Ulimi wako ukijua kucheza nao, shoga yangu umemaliza.
Mm.
Sasa kwa mfano mimi nimekwenda kwa mganga. Nimemvuta bwana, kumvuta kavutika. Alafu baada ya kuvutika nikajitahidi sasa, ndo nikaja kama kwako Kungwi nifundishe, ukanifundisha yule bwana akapata, nikapata kukuelewa kwanza. Na yule bwana akavutika kweli kweli. Ananielewa na mimi vile vile. Kuna haja ya kwenda kurenew?
Unarenew sasa, ulimvuta kwa dawa? Atakupenda kwa sababu ya yale mambo utakayomfanyia. Lakini itafika mahali atapoa, utashangaa, mbona mimi mume wangu siku hizi kabadilika, mambo yote Damare mwalionielekeza mimi mbona nayafanya, namfanyia.
Nampa tena.
Mwanaume mambo haya mawili.
Mawili.
Mwanaume mambo haya, ukijua kucheza na mdomo wako umemmaliza, na ukijua kucheza naye, kwa sababu mwanaume yeye kila siku lazima ale.
Mawili.
Mwanaume hana njaa, unajua. Lazima ale, na popote anataka kula mpe ale. Sasa hicho watu wengi tunaposhindwa, mwanaume akitaka kula unampiga kipepsi. Naambia niache, nimechoka.
Anatafuta mama ntilie.
Na yes, lazima akimkuta mama ntilie anaje kupika maharage vizuri na kisamvu vizuri na nyama vizuri, na akamkaribisha akamwambia karibu, akamsuzia sahani akamwekea, bibi mumeo kaondoka tena kweupe.
Imekula kwako. Ndo basi tena.
Kajisemea Malkia wa Mipasho Bibi Khadija Omar Kopa, kama unaweza mtie kamba mumeo, lakini chini kachimba mumeo ninaemie. Na hasa hasa hata mimi mpaka hata mtu akienda akishakuwa mjamzito lazima umrudishe kwangu. Namwambia shogangu, we umeshapata ujauzito, watatokea manesi, watatokea madaktari wa mtaani, umejifungua, watakwambia mumeo chakula asile. Wewe kamsikilize dokta. Dokta ndo atakupa jibu kwamba mume wako mpe chakula ama usimpe chakula.
Au simpe.
Lakini wakati mwingine unaweza kumpa chakula kama unampa chakula unagaragara kama paka pale. Yuko kwenye mchanga wa moto. Shaka mwana paka kwenye mchanga moto. Anaweza kuambia anajigeuza tu kwenye mchanga wa moto, sasa anaona raha.
Anajigeuza tu.
Na wewe mpe. Lakini wanawake wengine ndio tunaga, hujawahi kuona watu wanapiga picha mume kashika tumbo, lakini badala pale mapenzi hakuna.
Hakuna.
Atafuta suruali yake mama anavaa, anakuambia yeye analea. Kumbe sio, baba anakula, mtoto anakunywa.
Anakula.
Kwa wakati huo mmoja unaweza ukampa baba anakula, mtoto naye anakunywa uji ama ananyonya maziwa yake, mambo yanaendelea. Lakini wengi wanashindwa. Ndio kutamaki, usifikiri namba mwanaume ameifuta kwenye simu ama we kuingia ndani ukahisi wewe ndio umemaliza. No, wanaume hawana hicho. Namba za wanawake zao wote wanazo kichwani. Wewe si wa kwanza wala si wa mwisho na wala si aliokuanza. Sijui umeelewa Aisha?
Nakuelewa.
Kwa maana hiyo inatoka pale yule mwanaume anamtafuta yule mdada aliyemwacha, na yule mdada kama naye alikwenda kwa mganga tena, si anajichekesha kama mzungu mgeni ama chizi kaona jalala.
Jalala jipya.
Umenielewa? Anatoka pale anambia, nilijua umenisahau. Ambaye nakusahauje? Mwanaume tena anajibu, nakusahauje wewe? Naweza kukusahau mimi? Kwani kuoa? Kumbe ana njaa, anataka kula.
Ana njaa.
Naweza kukusahau? Siwezi kukusahau. Natoka pale mwanamke anatupa 50,000. Kama na gari yake ya nyongeza, anajaza mafuta 20,000, 30,000 anayo, 10,000 anakwenda saluni, 20,000 hajamlindia pochi. Anatoka pale mwanaume anamwambia kesho naomba tuonane. Mwanamke sasa hivi ataacha kwenda akiambia kesho naomba tuonane.
Hapotezi.
Na wakati wewe ndio umenichukulia mimi ghafla bin vu. Anakwenda. Akienda siku ya kwanza,
Kashajipanga kwanza.
sijui upo nyonyo.
Nakuelewa Chuchu.
Anakwenda kule, akishafika akimaliza haja zake anarudi. Wewe si unalea lea. Anaingia pale ndani anasahau simu, anakwenda zake kukoga.
Na wakati huo unalea kizee kabisa ile.
Anakwenda zake kukoga. Wewe tena unamwona mbona leo mume wangu kachelewa kurudi, unatafuta simu una search, unakuta baby umefika. Roho tena na baby asante, baby umefika.
Bibi asante.
Una roho inakutukuta akiingia, ndio umeamua kunisaliti. Chanzo kilichosababisha mwanaume wako akatoka kwenda kukusaliti ni nani kama sio mwanamke ndio umemgawa mume?
Nani? Ndugu yangu aliyeuliza swali nafikiri jibu lake analo.
Aliyeuliza eh?
Aliyeuliza kwanza yeye, kwa sababu kuna aliyekandamiza hapa pia.
Okay, namalizia hapo hapo.
Ehe.
Si, atakuomba radhi yatakwisha kwa sababu nyinyi ndio mmeshazaa na uko ndani. Lakini kumbuka kesho anataka tena kula, umemnyima. Huku tena anaambia tu usitume message. Mimi nitakuwa mwenyewe nakutumia. Naambia sawa, amekwenda tena. Siku ya tatu, ya nne, ya tano. Naye kashaonja ndazi.
Ndo anakutumia message tena, na kazi nyingi leo, sintarudi.
Sisi wenyewe wakati mwingine mimi nasema, oh Mariam unatetea sana wanaume. Mimi sitetei wanaume. Mwanaume ukishamjua, anasema mbwa ukishamjua jina hakupi shida.
Hakupi shida. Kuna kipande Bi Khadija Kopa kaimba. Nimefanya utafiti
Nimefanya utafiti ulimwenguni kote, mwanaume afurukuti mbele ya mwanamke.
Mwanaume hafurukuti. Eh?
Anafurukuta vipi wakati wewe umeshamkamata? Nimekwambia mwanaume mambo mawili, ulimi wako ukijua kuuchunga na ukampa chakula chake muda wote wakati wote. Wazungu wasema 24 hours.
Msikilizaji, maneno yako hayo tunayafunga. Wewe unayejiita somo, unayejiita kungwi, kidogo sana hajafungua kurasa wala hata kitabu, amejaribu tu kusoma yale maandishi ya nje kwamba imeprintiwa wapi, imetengenezwa wapi. Ni kitabu hujafungua hata kurasa moja. Huyu ni somo, huyu ni kungwi, huyu ni nyakanga pia na wewe.
Mimi sio nyakanga.
Hivi manyakanga ni wakina nani?
Manyakanga ni wapo. Wapo kuna manyakanga ni wapo.
Wale wa bibi sasa.
Kama nilivyokuambia binti yangu mimi naweza kwenda sasa kwenda kumkabidhi kwa nyakanga. Naweza kumkabidhi kwenda kwa nyakanga. Lakini mimi pia naweza kuwa somo. Mtu akaolewa akaniambia Mariam, lakini sasa kulingana na shughuli zangu ziko nyingi, si rahisi mimi kukubali kuwa somo kwa sababu lazima nitenge muda, apikiwe, afanyeje. Labda kama nitaamua mimi kuwa somo, afu mimi namteua mtu mwingine naamua kumwambia nisaidie, mimi nimekuwa somo yake, nisaidie.
Anaku
Lakini hasa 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 mimi natoa darasa kwa watu ambao mabinti wanaotarajia kuolewa. Kiukweli najivunia na najisikia fahari kubwa. Sijawahi kusikia msichana ambaye nimekabidhiwa ameachwa kwenye mikono yangu, na sijawahi kusikia ambaye binti yangu wa mwisho kabisa ambaye nimekabidhiwa juzi anaitwa Mariam kutoka Zanzibar.
kwenye mikono yako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, yeye alikuwa mwanamwali kabisa kabisa. Yani ninajivunia ndio bi harusi wangu wa mwisho. Na hivi wiki naletwa mwingine kutoka Arusha, lakini huyo ni mke wa mtu kabisa. Naletwa kutoka Arusha, lakini najivunia na ninajisikia fahari. Kweli amefika, Mungu amemjalia. Mamake kanipigia simu, Mariam, neno lako Mungu kaliitika. Nikamwambia nini? Akaniambia Mariam tayari mjamzito. Nikasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nafanya sana kazi za UMC wa kitchen party, na ndio maana nikaingia huko kwa sababu naviweza vyote na navimudu vyote. Wanaonisikiliza, kuna watu ambao wamenizidi katika ndoa, wamenizidi, naweza kusema wana miaka 40, wa miaka ngapi, lakini mimi najidai na kuringa kwa sababu tasnia yangu inaweza ikanishawishi vitu vingi, lakini nimeweza kusimama na mume wangu miaka 30.
Kufanya
Ni kiasi cha kujivunia, na ndio maana miaka 30 nina uwezo wa kumwelekeza msichana kwamba hata mumeo akiwa hana mstiri, kwamba mwanaume naye ni binadamu, kuna siku anakosa, toa kwenye pochi yako tumia. Lakini sisi wanawake hatuwezi. Kuna baadhi ya wanawake, Aisha, huwezi kuamini, mume akikosa anapika, wanakula na watoto, anaosha vyombo, anafunika, akikuja anasema leo hapa ndani hapajapikika kitu.
matangazo jamani,
Mwanaume analala hivi. Kweli mume wako ujisikii imani?
kila siku wanahangaika kwa ajili yenu.
Lakini mbona akiwa nacho mnakaa chini mnatumia mnakula, na unamshika bega tena unamtambulisha mume wangu, mume wangu, huyu ndio mume wangu, shoga yangu, rafiki yangu, huyu ndio mume wangu. Lakini sisi wanawake baadhi yetu tuna roho mbaya sana.
Mimi nilikuwa nataka nikuulize kitu cha mwisho kwangu. Kuna watu wanazungumza sana sana sana. Tena mara ya mwisho juzi tu hapa ndani tulikuwa tunabishana, tumekaa mahali tunabishana. Ile tabia ambayo imejitokeza sasa hivi kwa kasi sana. Unakuta mama mwenye umri kama wako sasa anajisikia kuingia kwenye mahusiano na mvulana wa miaka 20 na au mwingine hata 30, unajua kabisa kwamba amempita miaka kadhaa na anafanya vile, sio kwamba kuna kitu chochote kakifata pale, yeye ndo anaweza akawa anamgharamia, anafanya nini. Ile ukiitazama tu sasa, wewe uzungumze hapa labda kama kungwi, unaiona iko sawa kwa sababu mapenzi hayana umri, au unaona kuna shida?
Unajua Aisha na msikilizaji ambaye anasikiliza, swala la mahusiano ukisema ulijadili sana naweza pia likakuumiza kichwa, na hasa hususan kuangalia rika hilo ambalo lilozungumza kwamba kuna mwanamke ana miaka labda 40 lakini anaenda kudili na mwanaume wa miaka 25. Hata wanaume wenyewe siku hizi wanakwambia mimi wasichana hawawezi. Anamwambia msichana nenda kalale, msichana anaenda zake klabu, anataka stress, ndio anapomtafuta mama mtu mzima, akianajua saizi nyumbani kalala na katulia, na wenyewe wanatafuta handling, wanakwambia. Wanakwambia na sisi una wao pia binadamu, lakini anakwambia hivi anatulia, anampa mahaba, anatulia, japokuwa si sawa. Lakini hata ukiangalia kuna wababa nao watu wazima miaka 45, 50, anamtafuta msichana mdogo mdogo. Anakwambia naye msichana mdogo mdogo hana gharama kubwa. Basi imekuwa tafrani.
Sasa Sasa wakati tunazungumza hivyo, kuna message nimesoma kutoka kwa Pili kutoka Dubai. Anasema yeye anawaza sana kuwa kwenye mahusiano na mwanaume tu ili kwa sababu eti kampenda. Kwa sababu wanaume wa sasa hivi wengi wamekuwa waongo. Utaweka moyo wako, utaweka kila kitu chako, alafu baada ya muda anakuacha kama alivyokukuta. Kwa hiyo ndio maana anaona kwake hakuna mapenzi bila pesa. Ni kweli kwamba mapenzi pesa?
Hapana, mapenzi sio pesa. Mimi ninachofikiria ni kitu kimoja.
Mm.
Kama umeamua ngoja nikwambie kitu.
Mm.
Zamani twasema mwanamke hawezi kutamka nampenda mwanaume. Lakini ni sasa hivi imekuwa ni wazi, unamtamka unampenda mwanaume.
Inawezekana?
Inawezekana, lakini sasa hata kama utakwenda yani usijididimize kabisa, yani unajua inategemea na akili sasa ya yule mwanaume unayemwambia nakupenda, na akaelewa nini maana ya mapenzi, na akaelewa nini maana ya kupenda.
Mm. Unayemwambia nakupenda. Mm. Mm.
Kwanza niguse kitu kimoja.
Mm.
Kama hujaumizwa na hajaumia, ni ngumu kutambua nini thamani ya mapenzi. Sijui umenielewa Aisha na?
Nakuelewa.
Yaani kwamba ulishawahi kuumia kimapenzi na unayedili naye alishawahi kuumia kimapenzi, yani ataelewa thamani ya kupenda.
Ameshawahi kuumia.
Na isitoshe kama mtu hajakupenda haina haja kuingia. Mimi kila siku nawashauri, yani unaojua kabisa kwamba mimi hapa mimi sipendwi.
Hapa sipo. Mm.
Yani watu bado hatujapata ile taswira. Hata mwanaume akitaka kukuacha, hata mwanamke akitaka kukuacha, yani unaelewa kabisa kwamba mimi hapa naachwa.
Mm.
Mimi hapa mapenzi sio.
Mm.
Lakini mimi hapa mapenzi sio, kama mko muda mrefu ndo unapomuuliza tatizo liko wapi, inawezekana akikuonya usikii, kwa anaona acha nimuache.
Mm. Acha nimwache.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba yani wakati unaingia kwenye yale mahusiano unaelewa kabisa, ni mtu mzima, unajua mimi hapa napendwa.
Na napendwa ya.
Mimi hapa napendwa. Mimi hapa sipendwi, hapa ni ubabaifu tu unaoendelea. Kwa nini ukaingize miguu yako, filigisi yako, macho, kila kitu?
Mm.
Kwa nini?
Unashindwa kusema na roho yako.
Yani kwani huwezi kujua kabisa mimi hapa usipendwe? Mimi hapa Amos anipendi? Unashindwa kujua hapa mimi Amos
Havutiwi kabisa hapa.
Kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wanatafuta wanawake kwa sababu tu, ndio maana tairi unaona gari kuna gari na matairi manne, lakini inapopata pancha inatolewa spare tire inawekwa.
Mm.
Inaenda inazibwa pale, kimalizika ile spare tire inafunguliwa inawekwa. Sasa kwa nini ugeuke kuwa spare tire?
Inawekwa tena.
Na unajua kabisa kwamba hapa mimi ni spare tire. Kwa sababu mwanaume ana tabia moja, anamtafuta wake yule anayempenda. Siku inawezekana akamkosa, anasema acha nitafute spare, acha nitafute spare tire mimi.
Tuondoke Aisha.
Atafuta spare tire, wewe unahisi unapendwa. Kwa sababu ukienda pale hawezi kukwambia eti maneno sikupendi. Atakwambia atakupenda ili kwamba iridhishe moyo wake kwa wakati ule, lakini baada ya pale, je, kuna ukaribu wowote?
Kwa wakati ule ya.
Kwa sababu mahusiano yako ya ukaribu, mahusiano ya mbali, mawasiliano.
Mm. Mm.
Ehe, yani ule ukaribu wenu hauwezi kuchukua muda mrefu. Mwanaume atakuanza ama wewe mwanamke utamwanza, na utaona majibu yake kutoka kwa mwanaume. Unajua kabisa mimi hapa. Na ndio maana unakuta kuna mwingine anaamua kudili na mtu na akaridhisha moyo wake na akamwacha hapo hapo, akaondoka zake akatembea. Huyu mwanaume sasa akasema mwanamke fulani nimempenda, atarudi. Akirudi sasa inawezekana na wewe ukaamua sasa ngoja mimi niamue na mimi nimpende. Utaamua kumpenda na mapenzi yanaendelea.
Mm.
Lakini unapoenda kwa sababu umeamua kumpenda, iridhi kama unaamua kuridhisha nafsi, ridhisha nafsi. Uje kuona una njaa? Unakula chochote utakula.
Inatokea. Inatokea.
Uje kuona una kiu?
Mm, unakunywa chochote.
Unatafuta maji, maji yote utachukua utakunywa. Sasa inawezekana ikawa ni hivyo na inawezekana ikawa si hivyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.